Guys, back to our YouTube channel. Thanks for your great support. Nasema karibuni tena, niendelee kukuonyesha jinsi mambo yanafanyika tu hapa nchini Kenya. You see guys, nilikuambia aje? Rigathi Gachagua kama ni kweli ameamua ku kick out Fred Okengo Matiang'i officially, then itakuwa big blow kwa Rigathi Gachagua, the former deputy president of the Republic of Kenya. Hey. Unaona guys, jana Rigathi Gachagua alikuwa upande wa Kajiado County. And kusema ukweli guys, residents wamejam baada ya kurealize ya kwamba Rigathi Gachagua asha chase out Fred Okengo Matiang'i. And the reason is kwa nini anatumia Jubilee Party kuvia presidential seat. And number two, kwa nini Fred Okengo Matiang'i hafanyi campaign, asemi one term? Kwa nini? Number three, kwa nini William Ruto hakuchukua jukumu ya kuarrest Fred Okengo Matiang'i moments aliingia hapa nchini Kenya? Juu rumors zilikuwa guys kwamba Fred Matiang'i akiingia hapa Kenya, William Ruto is going to arrest him. Because of what? Mambo ya River Yala. Unaona watu wangu, na vifo ambavyo vilifanyika wakati ambapo alikuwa kwa regime ya Uhuru Muigai Kenyatta kama Interior CS. Hiyo ndio ilikuwa target ya Rigathi Gachagua ama upande wa opposition walikuwa wanajua hivyo. Unaona watu wangu, and now haya mambo yote hajaweza kufanyika hata kidogo. So Rigathi Gachagua ameanza branding Fred Okengo Matiang'i kama project ya William Ruto. Unaona watu wangu? And that's why angry residents wa Kajiado waliamua kufukuza Rigathi Gachagua akiwa pale. And Wakenya wengi wanasema kwamba walikuwa goons ambao walikuwa wamenunuliwa maybe na serikali ya William Ruto. But for me, nakwambia hii ni message tu baada ya residents kupata message maybe kwamba Rigathi Gachagua ameanza kukosana na Fred Matiang'i. Unajua guys, kitu ya kwanza kabla tuangalie story yote, Rigathi Gachagua ni mtu impeached. Hajaweza kuwa cleared kama anaweza vie presidential seat. Hiyo ndio kitu ya kwanza unafaa kutambua. Then number two, hiyo kikosi ya Rigathi Gachagua ambayo imekuwa Kajiado, hakuna mtu anaweza vie presidential seat pale. Unaona watu wangu? Juu ukiangalia hiyo kikosi Fred Matiang'i hakuwa pale. Unaona guys? Now, saizi Fred Matiang'i ameanza kuendeshwa na vijana. You are going to be shocked kwamba Gen Zs ndo wanaendelea kufanyia Fred Matiang'i campaign venye tunaongea saizi. Yaani mambo yanachemuka tu vizuri. But ensure ume like video na nasema thanks for your great support. Nyinyi ni watu wa nguvu zaidi. You see guys, Rigathi Gachagua alikuwa upande wa Kajiado. Na niko na kuonyesha venye amefukuzwa akaanza kublame government again. And now tunaanza na Fred Matiang'i. Kulikuwa na youths ambao ni influencers kwa mitandao, wame make sure wameenda pale kuanza kukampenia Fred Matiang'i. Alikuwa Nakuru County. Sikiza.
Tunaanza na quid sit must prove. Comrade wisdom. Comrades wisdom. Inamaanisha he who alleges must do what? Must prove. Gen Z ndio wali allege that their candidate is Fred Okengo, and now you must prove ati nyinyi ndio mliita nani? Matiang'i. Your Excellency, kwetu ni hapa juu Barnabas. Mimi nimezaliwa hapa na hawa watu wananijua vizuri kwa mitandao. Wananijua. I have been fighting with them against the evils in this regime. Na Your Excellency, mi niliamua kwa sababu kuna kiti ya governor inakuaga ya watu ambao wametafuta pesa, kuna senator, kuna women rep, hiyo ni ya wamama. Hiyo viti tatu hakuna kiti ya youth, si ni ukweli? Tukaamua sasa senator itakuwa kiti ya nini? Kiti ya youth. Kwa hivyo kama umepitisha miaka 40, hiyo kiti hautaki kufanya nini?
Hiyo kiti itakuwa ya mayouth kupigania county, si ndio? Na nilipokuwa nakuja, Your Excellency, because nilikwambia this war will be in the digital media. Kuna one of the influencers nilipigia simu, alikuwa kwa darasa, ni mwalimu anafunza Flamingo. Nikamwambia you have to be in that meeting. Ako na over 6.7 million likes. Anaitwa Gen Z Bad. Gen Z Bad wave. Maybe you not find. Time nilijua tunakuja Nakuru and Matiang'i will be there. Nika make sure huyo nimempigia simu ukuwa hapo because the face of the Matiang'i's campaign should be the youth. If it will not be the youth, then hatujui Matiang'i anafanyia nini campaign. Hiyo watu wengine unasikia mtu akisema ati nyinyi hii kabila, mimi nimeweka hii kabila mfuko, nimeweka hii kabila. Hapa hii Gen Z, hapa hakuna nini? Hapa hakuna nini? Wakati tulikuwa tunauliwa na ule msichana amesema kuuliwa. Watu walikuwa wanauliwa, Raymond anauliwa, hakuna mtu alikuwa anataka kujua kabila. Si ni kweli? Kibeta anauliwa, Mkikuyu anauliwa, Mkisii anauliwa. Si ni kweli? Sisi Gen Z ndio tutaamua. Na msipochukua kura, hii kazi yote tunafanya itakuwa ya bure. Ukitoka hapa kama wewe ni kiongozi, make sure in the area you go, make sure you have convinced over 10 people, 20 people to make sure they have registered. Tunaweza fanya hii ukora yote then mshangae one time Kasongo, si mliona jana ameanza kulia? Si mliona jana ameanza kulia? Si amerudisha handkerchief? Arudishe ma handkerchief, a confuse our parents, then na hiyo machozi arudi tena, aanze kutua tena. Semeni shindwe Kasongo. Shindwe Kasongo. Na hiyo kulia yake ya takataka. Sawa sawa. Kasongo must go. Kasongo must go. Fanyeni hivi. Hatutaki kushout sana. Huyu jamaa mkishout ana abduct watu. Ndio atuue. We will not allow him to kill us. Ule jamaa anaweza wave, eh? Simama tu. You know him. You know him. You know him. He's called Lawi. Kama amekuja hiyo South Rift, is a very serious TikToker and an influencer. Dan tushachukua hiyo. Na mimi nasimama senator wa Nakuru. Na sitawasahau. Mkisema tuchome bunge, nitakuwa kwanza kufanya nini? But hatutachoma kwa sababu we'll have a very good president.
Asante Majuice.
Fungua kamera, fungua kamera. Take a selfie, take a selfie, take a selfie. Take a selfie. Si mumesema ni digital army. Mumesema ni Mau Mau ya digital. Eh? Take a selfie. Unajua mimi niko karibu na mwenye. Naweza chukua usukani. Enda kwa TikTok, enda kwa Facebook, enda ile unapenda, enda ile unaendanga, enda ile unaendanga, enda hiyo unaendanga. Enda ile unaendanga, fungua Facebook, fungua Facebook, fungua TikTok, fungua Instagram, fungua X, fungua Threads, fungua, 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 fungua. Update. What's on your mind? Weka, what's on your mind? What's on your mind? What's on your mind? Matiang'i the six. Ehe, enda kwa select photo, select photo, chukua hiyo selfie umechukua, update. Now share. Bana, bana, hii kitu ni tamu, hii ni tamu, hii ni tamu. Eh? Thank you so much, comrades. Today is a great day. We celebrate the youth of Kenya. Members of my generation, we have a call to make. Destiny. Na hii sio kubahatisha, sio kucheza cheza. This one is a matter of life and death to us. Si ndio? Si tumejionea? Hii mambo inaitwa vote. Do not trade your vote for 1,000 shillings. Do not trade your vote for even 5,000 shillings, even 10,000 shillings. Si munaona hii kura vile ukicheza nayo mambo inaharibika. Do not guard your vote and guard it ruthlessly, because it is our jobs that are taken. It's healthcare that is taken away. Our farmers ndio wanapatiwa fedha, hata hatuna aibu. I mean, surely. And the youth of Kenya, sisi, we are the official opposition on this country. Comrades Power, Comrades Ria, Comrades Tibim. Lazima tuchukue kura. Lazima pia tuwe members of political parties. Unasikia? Hiyo kitu sio mchezo. Become members of political parties. And Jubilee Party is the party with the president. Ama ni aje? Na nyinyi vijana pia msimame viti. Mimi nasimama Kiambu women representative.
Yaani wakienda left wanapata hawa, wakienda right. Na hiyo siku ya kupiga kura vijana, na tusijaribu kutenga, msitenge. Hiyo siku ya kupiga kura tunapiga kura na hatuendi nyumbani. We are going to be there mpaka inatangazwa. Fred Matiang'i 287. Kasongo 1. Na huyo 1 tunamtafuta. Hiyo ni spoiled vote. Unaenda polling station nyingine, Fred Matiang'i 183. Kasongo hivyo usiende nyumbani kama haijatangazwa. Hakuna mahali hao majamaa watatupeleka na hiyo pesa yao wameiba kwa serikali. They will not shatter us. They will not shake us. Si ndio? We must be the army. We must be the army for Fred Matiang'i, because it is not even about Fred Matiang'i or anything. It is about our life, our future. Let us get someone who is serious with the job. Let us not get jokers. I know Fred, Mheshimiwa Fred anapenda kusema watu wa kukaa kwa ofisi na kukula mandazi na kukunywa chai. Hiyo hatumekataa. We want people who will fix this country, na tunasimama na nani? Comrades power.
And that's why I'm telling you Rigathi Gachagua taabani. Juu kitu ya kwanza kama Gen Zs ndo kusema saizi hapa nchini Kenya. Na ndo hawa Gen Zs wameanza kumigrate from Rigathi Gachagua to Fred Matiang'i. Why? This is because Rigathi Gachagua ameanza kuonyesha the split. Ameanza kuonyesha mgawanyiko kati yake na Fred Matiang'i. Unaona guys? Na nikakwambia mara mingi ukiangalia percentage saizi nikikuuliza ni nani rais wako unajua tu kabisa unaweza mvotia apeleke William Ruto nyumbani, najua utaniambia Fred Matiang'i. But now with the combination of Rigathi Gachagua. Unaona watu wangu? Now acha tuangalie jinsi ambavyo mambo yalichemuka upande wa Kajiado County. Cha kwanza, Rigathi Gachagua alianza attacking President William Ruto kama kawaida, a one term slogan.
William Ruto ameua vijana wetu wa Gen Z, ameua hao vijana, na sisi tunasema tukitaka kulipiza William Ruto mpaka aende nini, one term. Na mimi niko na swali. Mumesikia William Ruto amepora mali yote ya Kenya. Ameenda Masai Mara, ameiba 30,000 of acres. Amekuja hapa Kajiado, anaiba mashamba ya watu. Ameenda Bomas of Kenya, ameuza Bomas of Kenya. Ameuza viwanda zote za sukari. Jana mumesikia ameuza Kenya Pipeline Corporation. Sasa tukitaka huyu jamaa aache kupora mali ya watu, nataka nikisema harambee, mnasema one term. Harambee! Harambee!
Tunaungana zote na Wamasai. Tunasema wakati umefika, jamii ya Masai waheshimiwe. Hivi tunavyozungumza pale Kibiko, wangapi wanajua Kibiko? Ardhi ya Masai iko Kibiko. Hiyo tayari Ruto na timu yake wameanza kunyakua. Hata usiku wa kuamkia leo Masai wameshikwa, ati wamechoma gari sijui ya nani. Ardhi ya Masai ni lazima iheshimike. Wangapi wanasema hiyo? Tutasimama na Masai, hata wale ambao wanajaribu mambo mengine kuuza kampuni za serikali, kampuni za serikali kama vile pipeline ile ambayo inabeba mafuta kutoka Mombasa kupeleka Eldoret na hata zingine kuelekea Uganda. Hiyo ni mali ya watu wa Kenya. Tunajua bunge hivi juzi, jana juzi, walisukumwa na Bwana Ruto wauze kampuni ya mafuta. Sasa hivi tunasema hata kwa kimombo, we want any possible investor who wants to pursue expropriation of public property, and they must know that once we take over, tutafutilia mbali hayo makandarasi ya wizi ya mali ya umma. Vile tulikataa na uwanja wa ndege ulikuwa unapigiwa unanadiwa na serikali ya Ruto. Kwa hivyo sisi tuko tayari kupeleka Ruto nyumbani. Nyinyi Masai mko tayari?
Wangapi wako tayari kupeleka Ruto nyumbani?
Harambee! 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 Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Kumbe Kajiado mumeamua. Kajiado mumeamua. Kasongo ni one term, si one term. Nani amesumbua Wamasai? Nani amesumbua Wamasai? Nani ameharibu masomo? Nani ameharibu matibabu? Nani aliua vijana ya Gen Z? Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende?
Mnajua ni kwa nini tunasema one term? Sababu tumekuwa na one term ya wizi. Wamejaribu kuiba KICC, tumeenda kotini tumezuia. Wamejaribu kuiba KETRACO, hii moto ya Kenya, tumeenda kotini tumezuia. Sasa wanataka kuiba mashamba ya Wamasai hapa Kibuku. Tumesikia wanaiba mashamba yenu, mtakubali waibe kweli? Kwa hivyo tukisema mwizi aende asiende, mwizi wa mashamba ya Masai aende asiende? Wangapi wanasema mwizi wa mashamba ya ardhi ya Masai? Hiyo umeamua. Tumesema pia anajaribu kuiba kampuni zote mali ya umma, na tangu siku zake za YK92 amekuwa mwizi wa mali ya umma. Wanafikiria mali ya umma ni ya kuuma tu na kwenda nayo. Sasa wameuza refinery ya mafuta kule Mombasa, wakati huu wanauza pipeline ya mafuta yenu. Sisi tuambia Bwana Ruto, wale watadanganywa waweke pesa yao kwa hii mambo ya wizi. Tukiunda serikali tutarudishia mali ya umma wa Kenya, sawa sawa. Title deeds za wizi hapa Umasaini tuta cancel, turudishie Wamasai ardhi yao, sawa sawa.
Nia yake ni kupora mali ya Wakenya kila pembe, lakini kwa sababu sasa nataka kuuza hiyo pipeline ndio wapewe compensation pale Kibiko, amegawia watu wao. Kasongo tumpeleke nyumbani ama tupeleke nyumbani na jela? Tupeleke jela. Harambee! Kasongo haifai aende nyumbani Sugoi. Mashamba na madhambi yale amefanya, kuua vijana wetu na kunyakua mali ya wananchi wa umma, anatakiwa akitoka tarehe 27, si mnajua hiyo tunafahamu, akitoka Bele Street kotini Kamiti. Wakenya, nataka kuwatahadharisha kitu kimoja. Mkiona dhambi kama hiyo inafanyika, mtuulize sisi viongozi. Ndio mkipewa nafasi ya uongozi, mali ya umma ujue hiyo si soko yako, hiyo si duka yako. Mali ya Wakenya ni mali ya sisi zote kutoka kona zote za nchi. Kwa hivyo ule ambaye tumesema tutaanza naye, we must begin somewhere, and we must begin by saying no to impunity, no to bad governance, no to corruption. Na tukinyamaza Wakenya, jamani, mimi nataka kuwasihi Wakenya tusinyamaze. Kila maovu tukiona ikifanyika, lazima tutoe sauti yetu ya kusema no.
Sisi tumekataana na mambo ya uongo ya William Ruto. Alikuja akasema barabara ya Ngatataek kuteremka mpaka Kisongo itawekwa lami. Imewekwa. Imewekwa. Barabara ya kuingia Meto imewekwa lami. Ni muongo si muongo? Ni muongo si muongo? Na tukimkumbusha mambo ya barabara anasema sisi ni mafala. Katikati yetu na yeye nani fala? Nani fala? Wangapi wanasema Kasongo ni fala? Tunasema mambo ya Kenya Pipeline, William Ruto, Kenya sio yako. Hauwezi kuuza Kenya Pipeline vile wewe unafikiria. Ulileta mswada kwa bunge kama mkora.
Lakini tutaenda kotini tutafute haki kwa sababu Kenya Pipeline ni kampuni ya Wakenya.
Kwangu viongozi, mjue nyinyi ndio tumeshika mkono, nyinyi ndio tumefuata. Kazi yetu ni kuhakikisha mumekaa pamoja. Tukifika pale mbele, mtupatie mtu mmoja, tushike mkono, tuhakikishe Kasongo wapi? Mungu awabariki.
Tunasema ya kwamba hatutaachwa nyuma tukikomboa nchi yetu ya Kenya. Nchi ya Kenya imekuwa ni kama soko ambaye kila kitu inafanyika. Wizi ambaye inafanyika katika nchi ya Kenya ndio tunasema tumechoka nayo. Hapa Bissil hapa tuliambiwa tutatengenezewa soko ya kimataifa. Iko Bissil soko ya kimataifa? Iko. Tuliambiwa tutapewa Amboseli 100%. Sasa hivi wanatuambia tu sign mkataba ya 20%. Tutaki hiyo mkataba ya 20%. Sisi tuliambiwa tutapewa Amboseli 100%. Hiyo uongo tumechoka nayo. Na ndio tunasema ya kwamba tunawaambia wenzetu, Wamasai wenzetu, tukubaliane na mambo ya one term. Maana hii serikali tukiendelea namna hii itaisha Kenya yetu.
Sana. Haya, Bissil oye! Bissil oye! Bissil mpo? Bissil mpo?
Aingie asiingie? Wamasai
Awasalimie.
Hebu Wamasai tusalimiane tuone kwa hewa. Enter Super Pogin. Mulembe. Western Kenya kwa watu wa Mulembe. Mmepokea? Huko pia tuko na by election pahali inaitwa Malawi. Election. Iko wapi? Iko wapi? Okay, yuone. Mumeamua huyu ndio candidate wetu. Wangapi wanamuunga mkono Purko Ward? Huyu ndio candidate wetu. Mnamshika mkono. Na sisi tunataka leo tujue hapa Bissil, Kajiado.
Bissil hoye! Mumeamua. Wajua sisi wengine tunajua mtu anaitwa William Ruto.
Lomaasai enta supa.
Cleophas Malala. Asante sana.
Harambee! Nimeleta salamu za watu wa Ingo. Mumepokea? Mimi nimetema, wanasema ni one term. Hapa kwa Ukambani wanasema ni one term. Nyinyi watu wa Masai mna
Mesisi Yesu. Mairorokinoto tenkarna e Yesu oltung'ani laadolta, oltung'ani laadolta. Ata tenitii tenkarna e Yesu. Harambee!
And the moments ambazo walikuwa wanachomoka pale, wakichomoka pale, you see saizi pia wale residents wa Kajiado wako tu stand by kuangalia opposition inaenda aje. Are they united ama umeanza kugawanyika? Juu lengo la Wakenya wengi, unajua hatutaki kujua nani atapeperusha hii bendera, but we want just to take President William Ruto nyumbani. Na itakuwa rahisi kupeleka William Ruto nyumbani kama opposition imeanza ujinga kama hii. Unajua kwanza guys, mtu alisikia uchungu sana ni Rigathi Gachagua. Alitumia pesa zake mingi kukampenia Ruto na baadaye Ruto akamuimpeach. So yeye ndo angekuwa mstari wa mbele kuunite hawa majamaa. Kuita Fred Matiang'i. Okay, unatumia Jubilee Party. There is no problem. So make sure una mobilize upande wa Gusii ama Nyanza region, upande wa Western, then mimi nifanye juu chini na mobilize upande wa Mountain. Stephen Kalonzo aende Ukambani. Unaona guys? Then hii kitu itakuwa mzuri tena zaidi. Even if Raila Odinga atasupport William Ruto in 2027, Nyanza ikienda na Rift Valley hatutaki kujua. But hizi ngome mbili, Western na West, hizi ngome tatu, Western, Ukambani and Mount Kenya, we make sure wanakuja pamoja. Then William Ruto will go home without any bargain.
Ambia Gachagua, ambia Gachagua.